Mafia Boxing Promotion oye! Mama Samia oye! Mimi kama nilivyotambulishwa, nitaongea kuhusu harakati za michezo ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akizifanya. Tuliziona kwenye michezo, wengine michezo tulikuwa tunaisikia huko nyumbani, lakini sasa ile hamasa na alichokifanya, kila mtu alikuwa anaenda uwanjani kuangalia goli la mama, nani atapata, nani atakosa. Tukawagaragaza siku zile watoto, tukawa tunapata sisi tu, tunajijua hiyo naimeza kama wanifukuze hivi, lakini nitaendelea kama niendelee Yanga oye, hiyo haikutakiwa kuwepo, lakini kubwa ni kuwa boxing masumbwi ambayo yalikuwa tunayaona, amesema kwa sweetheart wa Tanzania kwa kina Evander wakati ule katika Mike Tyson, alfajiri zilikuwa hivi ngumi, wengine tulikuwa tunaziogopa, lakini Mike Tyson akipiga saa 11 baba akiamka na sisi tunaenda kuangalia. Mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Katikati mambo kidogo yakalala, lakini siku hizi yameamka hivi. Kwa kutambua thamani ya michezo, Daktari Samia Suluhu Hassan akaweka mkono kwenye masumbwi. Tumpigie makofi mama, kwa kweli anastahili pongezi, kwa sababu michezo ipo juu katika kila nyanja, sio sehemu moja tu. Tumeona kwa tamthilia siku hizi wanawaamini Bongo Movie wanaonwa, boxing sasa nayo inaonwa, hiyo mpira ndio usiseme, na mengine mengi, kila sehemu katika michezo anasema, na hakuna kazi inaweza kuendelea bila miili yetu kuwa fiti. Kwa hiyo hiyo anastahili pongezi kubwa, nisiseme sana. Tarehe 26 Boxing Day tukalifungue na pambano litafunguliwa katika utangulizi katika mimi na Suzi Bale tutapigana, tutatupima nguvu kwa sababu hichi nacho nasikia ni chembamba kiko vizuri, kwa hiyo mtapigana na mimi, hiyo ndio itakuwa pambano la utangulizi. Baadaye tutaenda anamweza huyu mtamvuruga. Kwa hiyo tukutane Superdome Masaki mapema mno, michezo oye! Kwa hiyo tukutane Superdome. Naomba niwashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Sakina, huyo Suzibale ashapiga ng'ombe kibao ikafa, usijaribu hata kuua. Jamani, kabla sijamleta mtu wa mwisho, nitangaze tangazo muhimu zaidi. Hii Mafia Boxing ni dude kubwa sana, sio kitu cha mzaa mzaa. Yaani ni dude ambalo ndani yake kuna kila kitu. Sasa sisi tuna mabondia zaidi ya 100 sasa ambao tunawaoni kama Mafia. Tarehe 26 mabondia wengine hawatapata nafasi ya kupambana pale Superdome. Kwa hiyo Mafia kwa kuona umuhimu huo, na hawa watu wametrain mpaka nje ya nchi, wakaandaa pambano la utangulizi lingine ambalo litafanyika tarehe 20 ndani ya ukumbi huu. Tarehe 20 ndani ya ukumbi huu kuanzia saa 12 kutakuwa kuna mapambano zaidi ya 10 yatakayoendelea hapa. Kwa hiyo watu wote mnakaribishwa tarehe 20. Njooni mahali hapa, huu ni ukumbi wetu, nafikiri mnajua. Huwa tunaweka ring hapa na kinawaka kweli kweli. Kwa hiyo kampuni yetu imeonelea ni vizuri siku ya tarehe 20 Watanzania wote waje wapate burudani katika ukumbi huu, na ni free, sio kama kule Superdome. Hapa ni wewe, ila hakutakuwa na chakula. Ule nyumbani ushibe, kunywa na maji, uje hapa uangalie ngumi tu, kisha uende nyumbani, na hakutakuwa na bahasha. Hapa mtauliza itakuwaje? Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Gharama zote za mechi hiyo kampuni yetu imesha clear, si ndivyo mkurugenzi? Kampuni imeclear. Kwa hiyo tarehe 20 na ni ngumi kweli kweli, ni ngumi kweli kweli. Ni hawa mnaendaga kuwaangalia humo Masaki na wapi, ndio wanaopambana hapa. Na hii miili yenu wakina Mama Jadeni hii, wakina madam, ni miili ya kupigana hii. Sasa mnaitumia kwa nini sasa?
Maana ni kama haina kazi tena. Jitahidini na nyie mje tufanye mazoezi, tuwape mapambano. Ama baada ya kusema hayo, nimwite shoga yangu wa zamani sana Suzi Bale. Suzi Bale aje azungumze na taifa. Karibu sana Suzi Bale kipenzi, njoo huku. Kamera ziwe vizuri hapo waandishi, kwa sababu huyu ndio moyo wa kampuni.
Asante sana. Asalamu alaikum jamani. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi kutokana na wengi wameongea, kwa hiyo mimi ningependa tu Mungu mbele ya macho utafika na dai. Jamani, mama anaweza na anajua na anajua tena, mama yetu Samia. Kwa hiyo ningependa jamani, mliokuwa mbali msogee karibu kwenye kioo mpate kuangalia taarifa habari, wanazungumza nini, wamesema nini, kwa sababu wenzetu wanapenda kupambana, sisi tutapokuwa tumejiweka nyuma, ushindi hauwezi kutokea. Uongo kweli? Kwa hiyo wenzetu wanavyopanda pale juu, kama Ibra kapanda, sisi huku pembeni Mr and Mrs, maana unaambia hiyo ndio siku ya day out. Sasa wewe mwache mwenzio nyumbani, unaporudi utakuta mwenzio. Sasa siku hiyo kila mtu ambebe mwenzio, Wema Sepetu mchukue mtu wako, tukutane tarehe 26. Jambo tunalo na tutatamba nalo. Habari ya mjini anapopanda Ibra na wenzake, kanyaga pimba huo huyo, ina maana mkanda wetu natoka na mkanda wetu tunaenda tunavimba kwa mama yetu, sio shida zetu, shida zitakuwa za kwao. Mimi na imani mkanda tunao na tunatamba nao. Tarehe 26 jambo tunalo, sio shida zetu, tuko lele lele. Sijui umenielewa, ukawaambia na wenzako nyumbani. Wewe uogopi.
Kwa hiyo tarehe 26 ni mtoko wa kifamilia, mtu na familia yake. Unajua siku hizi watu hawapigani ngumi, wanacheza ngumi. Njoo pale na familia yako, njoo tuungane pamoja. Lakini sisi kama Mafia bado tunaendelea kuhitaji sapoti zenu, wanahabari.